Mapema siku ya jana Feisal Fei Toto aliitwa katika ofisi za TFF kwa muda mfupi baada ya kufanya mahojiano ya kamati ya hadhi na wachezaji ambao lilikuwa linahusisha Yanga kuwa na mgogoro wa kimkataba, ambapo kiungo huyo inaelezwa alivunja mkataba wake na Yanga ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku Yanga akidai bado ana mkataba wake. Lakini hii leo TFF kupitia ukurasa wake wa Instagram umeweza kutoa maamuzi kuhusiana na sakata hilo, ambapo imesema kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo ulitolewa Jumatatu Januari tarehe 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria ya hadhi ya wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo ya jana, ambapo pande zote Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Hayo ndio yale ambayo yametufikia leo katika Samah Online TV. Endelea kusubscribe, comment, like na kushare katika peji zetu. Asante na kwaheri.